Naitwa Bishop Dr. Peter Rashidi Sharifu Abubakari, ndo majina yangu kwa sasa. Lakini zama kunaitwa Sheikh Alhaji Rashid Abdulhakim Sharifu Abubakari, na natoa dawa kunaitwa Sharif Majini toka Tabora Sikonge. Kama ushasikia Sharif Majini Abubakari Mnyamwezi wa Tabora, ni kwa mimi. Sijui ilikuwaje, sasa ni mchungaji. Lakini nina vyeo kadhaa. Narudia kwenye tukio ambalo Tanzania itashtuka. Na vyeo vingi sana, lakini taji vichache sana. Cheo cha kwanza ni bishop au kwa Kiswahili askofu, ambaye anamiliki makanisa Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania, ndio tafsiri ya askofu ama bishop kwa Kiingereza. Mwanzilishi wa makanisa ya sita Glory Church International Tanzania, Kenya, South Africa na Marekani, ambaye founder. Lakini pia ni mkurugenzi mkuu na mwanzilishi wa taasisi ya maombi na kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wasaidizi wake. Mimi nikiwa DGF, Director General Founder kwa nchi nzima. Tumekuwa bungeni mwaka jana mara mbili, na mwaka huu tutakwenda tena bungeni kuliombea taifa la Tanzania. Alofika bungeni tulishapewa ukumbi pale chini wa kuliombea taifa la Tanzania. Lakini pia mimi huyu huyu ni mkurugenzi mkuu wa idara ya uhamasishaji maendeleo JMAT, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, nikiwa chini ya mwenyekiti anaitwa Sheikh Dr. Alhaji Salum Musa Salum, ni kiongozi wangu mwenyekiti taifa. Aliwahi kuwa sheikh wa mkoa huu wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nina vyeo vingi sana. Sasa nataka tukio hili, kipande hiki kitaruka nchi nzima. Tunasema tuna muomba Mungu mmoja. Huyu anasema Allah, huyu anasema Jehova. Ni lugha ambazo zinazotumika. Nikisema Jehova, kwa mimi ninaamini ni Mungu, lakini pia anasema Allah na anajua ni Mungu. Sasa kuna maswali fulani hujiuliza. Nataka taifa la Tanzania na Mama Samia Suluhu Hassan unisikilize. Tutafanyaje taifa la Tanzania kuondoa kiambaza hiki? Tutafanyaje? Haya, leo tutafanya dua. Shekhe wa wilaya, rafiki yangu, sahiba wangu huyu, haya, piga dua pale, anapiga dua. Bishop Dr. Rashid Sharifu Abubakar, na wewe piga dua pale, na mimi naomba kwa jina la Yesu. Hivyo swali, je, kuna miungu wangapi? Ni zaidi ya moja ama ni mmoja? Kama ni mmoja aliumba mbingu na ardhi na vyote, kwa nini mimi bishop akianza shehe wangu wilaya kufungua kwa maombi na mimi niridhishwe na maombi hayo ambayo kayaomba? Ni ngumu sana kuimeza, lakini kwa imani yangu mimi ninamwamini shekhe make anamwabudu Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa ukarimu, anamwabudu yeye Allah peke yake, hana mfano. Hata Yohana 17:1 imeandikwa kwamba Yesu akainua macho yake akasema, wakujue wewe Mungu wa kweli na wa haki. Alisema Yesu. Mimi mkiniita siku nyingine akaanza kuomba au yeyote, nisiitwe mimi. Kwa nini? Nayaamini maombi hayo. Ngapi wanaelewa ninachosema? Singepewa makofi kama mnanielewa ninachosema. Unajua, miaka ya nyuma sana tukukaa pamoja Waislamu na Wakristo ilikuwa mtihani.
Ilikuwa tunasema thinaini mutafarriqan, yani vitu vile tofauti, lakini leo tunakaa pamoja, si sawa? Tunakaa pamoja. Mheshimiwa diwani, kiongozi wangu kwenye kata yangu, nimefurahi kukuona, lakini naamini na niombe kama mimi bishop nimwambia bishop, hebu omba. Nikaomba kwa Mungu mwenye mamlaka na uweza na nguvu, nikamwombea Dr. Saidi Lugumi kwa kazi njema alofanya. Kitabu changu kinasema kwamba dini iliyo safi ni kuona yatima na wajane, hiyo ndo dini safi. Nimeomba, kwa nini Sheikh asiridhishwe na haya nimeomba? That's my question. Nimeacha kama question. Hebu fanya namna hii, fanya namna hii, fanya namna hii, usifanye una mtihani, fanya namna hii, maana hili ni swali. Nimeacha swali kwa taifa la Tanzania. Kama tumekusudia kwamba tuwe na amani taifa la Tanzania, tuaminiane. Ifikie wakati tuamini Mungu wa Sheikh fulani, Mungu wa fulani. Basi anapoomba maombi ukaomba tena, ni kwamba huiamini imani hiyo, na utakuwa ni unafiki, kubembelezana, kusoko tuko pamoja, hakuna. Sio neno ninachosema. Hawa vijana wamenikumbusha mbali sana, mbali sana. Rahmani Muslim zamani sana, Magomeni Mikumbi kule zamani, ndo nasoma bata alifu be, ndo naanza zamani. Zamani mtoto mdogo. Sasa nilikuwa napenda sana vijana hawa, nilikuwa naangalia wanavyopiga, nimesikia raha. Na nitamwomba kiongozi mmoja atanitafuta mhasibu anayetunza fedha na mimi niweze kuchangia. Asante.
Sheikh wa kata ya Kwembe, Mheshimiwa diwani wa kata ya Kwembe, ndugu yetu Watende pamoja na Osama, na bila kumsahau Bishop hapa amesema maneno mengi mazuri, na viongozi wote mliohudhuria hapa wa dini na viongozi wengine na wanafunzi wa madrasa. Awali ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema siku ya leo. Jina langu ni Hassan Siraji Mwasha, ni diwani wa kata hii ya Msigani na ndiye mwenyekiti wa maendeleo wa kata hii ya Msigani. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu zangu, awali ya yote na baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, leo hapa jambo lilotukusanya ni jambo moja tu, ni jambo la pongezi kwa Dr. Saidi Lugumi kwa yale yote ambayo anayafanya ya kheri na sisi tukayaona, basi ikampendeza ndugu yetu Watende kusema basi ipo haja kwa haya anayoyafanya huyu bwana, kwa sababu hayafanyi kwa kificho, anayafanya hadharani, basi na sisi tumpongeze hadharani. Tumpigeni makofi. Hili ni jambo kubwa sana, ni jambo ambalo ukijaribu kuliangalia sio jambo la kulikalia kimya, ni jambo ambalo limejaa imani kubwa. Wapo wengi wenye mali nyingi, wapo wengi wanamiliki vilivyo vingi, wanamiliki magodown, wanamiliki vipande vya dhahabu, wanamiliki masemishela, wanamiliki kila aina ya utajiri, lakini ni vigumu sana kuona wanajitoa pale ambapo kuna uhitaji wa kujitolea. Kwa hiyo ni vyema wale wanaojitoa kama Dr. Saidi Lugumi, basi kumpongeza. Tunapompongeza tunamtia moyo, lile analolifanya linaonekana, basi ataendelea kuwa na moyo na kusaidia. Leo hii tunazungumza hapa, anasaidia mayatima, anasaidia wajane. Tutafika huko sasa mpaka na sisi hata tusaidia vivuko, maana kuna sehemu nyingine kunahitajika vivuko kwa ajili ya watu kuvuka kwenda kupata riziki. Kuna sehemu nyingine inahitajika vivuko kwa ajili ya walemavu hawawezi kuvuka kwa ajili ya kwenda kufanya shughuli zao za kijamii. Tukizungumzia mayatima, kuna mahitaji mengi, lakini tunapompongeza pia naye anapata maono kama Mwenyezi Mungu anazidi kumruzuku, Basi anaangalia atanue wigo wapi kwingine kunapopaswa kusaidiwa. Tumpongezeni sana na tutaendelea kumpongeza.